Wewe. Hala. Breta. Hujajipanga tuende kazi.
Wewe jipe shughuli wewe.
Nijipe shughuli aje na tunachelewa. Nimekungoja yote, nimeenda nje huko juu narudi tena hujajipanga.
Hey, mimi sina hiyo time ya kuenda, nitaenda hata kama ni saa ngapi.
Hala, hala. Haka ndo ugali kenye umenibakishia.
Si ndio? Kwani kuna moja yenye ulikuwa umepika?
Unajua kuna pesa hata kununua nguo ingine unanibakishia haka.
Kuna hiyo, kuna hiyo.
Na chai yangu umenibakishia kweli ama ndo haka kenye umebakisha?
Hakuna chai, chai ishaisha, ni yaka tu kako hapo.
Hey, Breta. Na sio mke basi uvae nguo twende, si tunachelewa ama?
Mimi siendi kazi.
Hatuendi kazi.
Leo siendi kazi.
Ulishwa na nani?
Mimi nitajilisha.
Hatujilishi.
Eh.
Utajilisha kiaje? Utalala wapi? Utalipa rent nini?
Hata kama nitalala huko nje.
Tena wagwira anyewe. Sisi uko kwa simu, sisi unaingia kwa simu ndio amka tu tujipange tuende.
Mimi siendi leo, baba anunguzi tuo.
Hala?
Wewe ndio weka.
Au comes.
Siendi mahali, hakuna mahali naenda leo.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Hauendi kazi?
Siendi mimi.
Ah, toka kwa nyumba yangu basi tukae nje.
Siwezi toka.
Kwa nini?
Sitoki.
Ndio kwa ugali kanyuma nibakishia yao. Hmm? Unarudi tena unakula. Kwa serious. Mimi sitaki stress bana. Unanibakishia kwa ugali kadogo bwana, sina pesa.
Tena nikataza chakula.
Hmm?
Hmm?
Unasema au kama uendi job na unajua hatujalipa rent.
Kwa kwani nikataza chakula?
Tutalipa rent nini? Jana unaona tulikuwa tufungiwe nyumba tukaongea. Leo hiyo mdomo itasikilizwa kweli?
Watasikiza.
Watasikiza aje?
Wasiposikiza.
Hayo hapana, haiwezekani.
Watakaa hiyo.
Amka tuende kazi. Mimi nimechoka na kushinda kubishana hapa na landlord.
Mimi siendi kazi, wewe enda peke yako utafute do. Nitakuja kulipa.
Mungu wangu.
Nitakuja kulipa.
Kuna mtu na wewe.
Mimi siendi.
Unanibakishia kachai kadogo hivyo aje? Hakuna mtu amenibakishia. Tena kunywa maji basi.
Wewe kunywa maji.
Hii maisha nayo tutakaa mpaka lini? Mimi nasikia kwanza sasa nimechoka mimi. Maisha ya shida shida, ugali asubuhi. Chai ni kidogo.
Unataka maisha ya juu na una kitu.
Na mwingine hapa naye anasema haendi kazi.
Wewe unataka maisha ya juu na una pesa.
Si tunafanya kazi, tunatafuta pesa jamani. Tuko karibu kufungiwa nyumba, stima ndo hii imewaka tu ile bahati.
Wewe sasa unataka niende kazi gani?
Hatuna nini wala nini. Tutafanya nini Breta? Tujikaze bana. Sisi ni watoto wa kike na bila kujikaza. Hii Nairobi najua tutaenda ushago na miguu mimi. Mimi sijui nikwambie nini. Please, ninakuomba tu. Jikaze, fanya kazi tufanye. At least tujiokoe tu kwa maisha yetu. Juu ukiangalia maisha yenyewe ni ya shida. Sasa ndio life sasa.
Ah, basi tukule tuende kazi.
Hata tukule basi tuende kazi. Ndio at least leo tusifungue kwa nyumba. We, tusicheze kulala nje Nairobi.
Ndio.
Na Mungu kala ramondo ni masi kuenda hivi hivi hivi. Ukina kama ndio kabisa mondoni. Na sikia tu nikichoka jamani. Hii maisha ya shida nitaikaa mpaka lini? Mtu alianza shida akiwa mdogo, shida mpaka sasa ni shida, unakula ugali badala ukule mkate. Hata 50 bob ya mkate hatuwezi ka afford. 10 bob ya mandazi hatuwezi kupata. Maisha bana nasikia ikinichosha. Ah.
Pesa mangu ndo kwenu kamuzi.
Sasa yaani ushagoni kafanya nini? Si ndio naenda kuongezea shida bana.
No ikwema.
Hapana. Mimi ndio. Leo ugali teremki jamani. Guys, nikwambia maisha yenyewe kwa hii nyumba. Nikipea tu mtu hii nyumba yangu, nikiwa tu hivyo peke yangu, atakimbia niache.
Kwa life ni ya kukula ugali. Naona ugali yenye unakula.
Hapa hakuna mtu naweza mwambia karibu, kwa sababu kuja karibu nimpe nini?
Unashangaa.
Mwingine naye ndo hapa vichokopaya namwambia tuende kazi hataki. Wewe. Najua siku moja wewe utalala tu hapo kwa simiti nikilalanga kwa kitanda mimi.
Hakuna shida.
Mimi nakwambia.
Sawa, hakuna shida.
Nakwambia. Harakisha tuende kazi, nimechoka kwanza. Hebu tuende kazi. Iko wapi kifuli? Hebu tuende kazi. Utaenda ukiwa hivyo? Uvai shati ingine?
Niko sawa mimi, sikuna nguo ingine navaa.
Oh, unaenda hivyo?
Eh, naenda hivyo.
Aya, kasepe. Tuende, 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 tuende. Malizia hiyo kitu.